Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa Tanzania na hata Afrika Mashariki, lakini si Afrika Mashariki tu, Afrika nzima. Katika wasanii wanaofanya vizuri basi naye lazima utamtaja Diamond Platnumz ambaye anatokea Tanzania. Na msanii Diamond Platnumz, yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini pia na yeye kuna misiba ambayo ilimgusa sana na ilimuumiza sana baada tu ya kushiriki au kuwepo nao katika kazi mbalimbali, na baadhi ya wasanii ambao walifariki kipindi punde tu baada ya kufanya nao kazi, baadaye wakafariki na aliumia sana, na hii misiba ilimuumiza sana msanii Diamond. Msiba wa kwanza ilikuwa ni msiba wa msanii Albert Mangwair. Albert Mangwair alikuwa ni msanii ambaye ameweza kufanya kazi na Diamond, lakini baada ya kufanya kazi hiyo na pamoja na Diamond, baadaye akafariki, na kifo chake kilikuwa ni cha utata, ambapo kifo chake ilisemekana kwamba ilikuwa ni kutokana na utumiaji wa madawa ya kulevya, ambapo alifia huko South Africa. Lakini baadaye akarudi akazikwa, na wimbo wao ulifanya ulikuwa ni wimbo ambao ulienda kwa jina la BBM. Huo wimbo ulikuwa wa Albert Mangwair, alimshirikisha Diamond Platnumz lakini pia na Mr Blue. Wimbo ulienda kwa jina la BBM. Ulikuwa ni wimbo mzuri na ulifanya vizuri, japokuwa ulifanya kiasi chake, japokuwa si sana. Na msanii mwingine ambaye alikutana na Diamond bahati mbaya baadaye akafariki alikuwa ni Papa Wemba. Papa Wemba ni msanii ambaye alikuwa amefanya vizuri sana kwa Afrika, alikuwa yuko vizuri, lakini Diamond alibahatika kufanya naye kazi, lakini baada ya kufanya kazi hiyo, kazi ilikuwa ni nzuri, hata ukiusikiliza huo wimbo mpaka sasa wimbo ni mzuri, lakini baada ya kufanya kazi na Diamond akafariki huyo mzee, baadaye akafariki, na yeye pia kifo chake kilikuwa ni cha utata. Kifo chake inasemekana kwamba aliweza kuwekewa sumu kwenye maji, kwenye kinywaji, lakini bado haikuleta ujibu kamili. Na huu msiba pia uliweza kumgusa sana Diamond, aliumia sana na aliweza kuleta katika baadhi ya media kuhusiana na kifo hicho, jinsi alivyokuwa ameguswa na ameumia. Lakini haikuishia hapo, msanii Diamond kuna msiba mwingine ambao ulimgusa sana, ni msiba wa shabiki yake ambaye alikuwa anafanya kazi na yeye. Huyu ilikuwa ni shabiki, lakini alikuwa anamsapoti katika social media, alikuwa yuko panaye bega kwa bega, lakini baada ya kupata huo msiba Diamond akasema hapana, akaacha shughuli zake akaenda kwenye huo msiba, na ni msiba ambao ulimgusa sana kwa asilimia kubwa Diamond, kutokana na kwamba alikuwa ni mtu ambaye ipo karibu naye, hivyo hakuona shida, akaamua kwenda kufanya mazishi na akaenda kumzika huyo shabiki yake ambaye alijulikana kwa jina la Philip. Na hao ni na pia msanii Diamond ambao uliweza kumgusa na kumsisimua sana ni msiba pia wa Mzee Ngurumo. Mzee Ngurumo alikuwa kipindi amepewa gari na Diamond Platnumz, lakini Mzee Ngurumo kipindi hicho alikuwa anaumwa, lakini baada ya kukabidhiwa gari na Diamond Platnumz baadaye akaweza kufariki dunia, na yeye pia ni msiba ambao pia Diamond uliweza kumgusa sana, ulimuumiza sana kwamba huyo mtu alikuwa ni msanii mzuri ambaye alikuwa anafanya vizuri kwa kipindi hicho, lakini baada ya kukutana na Diamond akaweza kufariki. Hivyo ni msiba ambao ulimgusa sana sana Diamond. Lakini pia kuna msanii mwingine ambaye alikuwa ni msanii mkongwe, ni nguri sana, ambaye alijulikana kwa jina la Mzee Majuto, ambapo Diamond bila kusita alivyoenda kuuaga mwili wa Mzee Majuto alishiriki kabisa na kubeba jeneza la Mzee Majuto. Kwa ujumla hii misiba iliweza kumgusa na kumuumiza sana Diamond Platnumz. Kwa misiba hii hata sahau na ataikumbuka kutokana na jinsi alivyoweza kushiriki pia na yeye. Kwa ni misiba ambayo inamuumiza sana sana Diamond. Ulikuwa na mimi Amsadat, na usisahau kusubscribe kwa sababu sehemu hii tunakuletea vitu kama hivi ambavyo ni siri ambazo zipo chini ya carpet. Asante, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.